Simama neno, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, hakika haina shaka yoyote kwamba mambo yote yatapita, lakini neno lako e Bwana mabwana litasimama na kudumu hata milele. Asante kwa ajili ya wakati huu adhimu ambao Bwana umetupa kusikia kutoka kwako e Bwana. Baba Mtakatifu, tunakusihi ule utukufu uliouficha kwenye neno lako Bwana ukaudhihirishe kwetu, e Mfalme wa Falme, ili tuweze kuwekwa huru, Mfalme wa Falme, sawasawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu, ninatambua uwepo wako na mamlaka yako. Nitumie mimi mtumishi wako e Bwana kama chombo tu. Ponya mioyo yetu kwa neno lako, ponya fikra zetu kwa neno lako, ponya maisha yetu kwa neno lako, kwa sababu neno lako ndilo uzima wetu, neno lako ndiyo afya yetu, neno lako e Bwana ndiyo ushindi na utukufu wetu. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru, amen. Basi unaweza ukakaa. Ujumbe ambao Bwana amenipa siku ya leo nitauhubiri kwa majuma mawili, na unatoka kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari ule wa kwanza mpaka wa 11. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 na mstari wa kwanza mpaka wa 11, Biblia inasema namna hii: Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao. Angalia hayo maneno, hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi napenda huo mstari. Mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharabu. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe huu umebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema madhara ya watu kutamani mabaya. Madhara ya watu kutamani mabaya. Madhara ya watu kutamani mabaya. Na ujumbe huu unatoka kwenye vifungu ambavyo tumesoma, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11.
Ndugu zangu, Biblia inatutaka kwamba tusiwe watu wa kutamani mabaya. Tusiwe watu wa kutamani mabaya. Na huu ndio ambao ujumbe unakuja kwetu leo. Madhara ya watu kutamani mabaya. Sasa anaposema tusitamani mabaya, maana yake tunaweza kutamani mazuri. Tunaweza kutamani mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili tamaa linatumika very negatively. Tamaa. Kama ni kwa jambo baya, wanasema kwamba tamaa mbele, mauti nyuma. Usitamani, usitamani. Yaani unapotumia jambo baya tunatumia zaidi hii kutamani, tamani, hii kutamani. Lakini tunapotaka kutumia jambo jema, tamaa nzuri, tunaweza kutumia, mara nyingi tunatumia shauku, nina shauku. Shauku ni tamaa tu. Umeona? Lakini ile tamaa nzuri. Au unasema nina uchu, nina uchu wa nyama, nina uchu. Yaani ana shauku, ana tamaa ya nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Shauku, hamu, nina hamu. Hamu ni tamaa tu, lakini ni tamaa iliyo njema. Kama unaweza kutamani mabaya, unaweza kutamani mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaposema nina hamu sana ya nyama, nina hamu, manake ana tamaa ya nyama. Ila kwa sababu ni upande mzuri, hawezi kutumia tamaa, anatumia hamu, anatumia uchu au anatumia, lakini tamaa ni tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anachozungumza Mungu hapa ni kwamba tumepewa tamaa, tumepewa tamaa, lakini anataka tamaa hiyo isielekezwe kwenye mambo mabaya. Isielekezwe kwenye mambo mabaya. Ndio maana anasema tusiwe watu wa kutamani mabaya. Maana yake tamaa iko ndani yetu, ila tuielekeze tamaa kwenye kutamani mambo mema. Tuko pamoja? Tuko sawa sawa? Ukimtamani mke wako ni jambo jema. Ukitamani mke wa mwenzio ni jambo baya. Yote hiyo ni nini? Ni tamaa. Ila kuna namna ambavyo tamaa unaielekeza vibaya na kuna namna ambavyo tamaa unatakiwa uielekeze vizuri. Anasema tusiwe watu wa kutamani mabaya. Usitamani mfanyakazi wa jirani yako, usimtamani. Unamuona ni anachapa kazi vizuri, Biblia inakataa, sema a, kwa sababu unapomtamani utakwenda mpaka kufanya figisu figisu, utamtorosha huyo mfanyakazi wa mtu. Alafu itakuwa hatia kwako. Wakina mama wanajua hiyo, ni mahodari kweli kutorosheana wasichana. Kwa sababu gani? Wana tamaa ya wafanyakazi wa wengine. Yule mdada mzuri, yule anafanya kazi, anakwenda kwa ile tamaa inampa, ni tamaa mbaya, inampa, anatoatoa maneno mpaka anamuondoa yule msichana au huyo mvulana asifanye kazi tena mahali hapo. Ni tamaa mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lengo la Mungu kutupa ujumbe huu ni kututaka sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya. Ndio lengo lake. Kwa sababu mabaya yanaleta uharibifu. Hakuna mtu aliyetamani mabaya akabaki salama, hayupo. Hayupo. Tamani mabaya kwenye ndoa yako yataleta uharibifu kwenye ndoa yako. Tamani mabaya kwenye maisha yako yataharibu usichana wako. Tamani mabaya kwenye utumishi wako yataharibu. Mungu, ndugu zangu, ana akili na ni fundi na ana hekima. Anapotuambia tusiwe watu wa kutamani mabaya, anajua mabaya yataleta kitu gani. Anajua. Hayupo mtu aliyetamani mabaya akabaki salama. Hayupo. Nikuchukulie kwa mfano, ukiangalia kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza.
Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1 anasema mtu atamanie kazi ya uaskofu. Mtu anayetaka hiyo kazi ya uaskofu anatamani kazi njema, anatamani kazi njema. Ni tamaa ya kuwa askofu, ni shauku. Anasema anatamani kazi njema, lakini namna inavyoweza kumfikisha kwenye kile cheo kile inaweza ikawa ndio namna mbaya, kwa sababu ile tamaa inaweza ikamfanya akaua mwingine ili abaki yeye peke yake kwenye iko cheo. Ile tamaa inaweza ikamfanya akamchafua mwingine jina lake ili yeye ndio abaki pale kama askofu. Ile tamaa inaweza ikamfanya. Kwa hiyo nasema anayetamani uaskofu anatamani kazi njema, kazi njema ni tamaa njema hiyo, ni kitu kizuri, lakini unafikiaje kwenye iko cheo unachokitamani? Anayetamani kuoa ni jambo jema, lakini anafikia vipi? Anapita mchakato gani mpaka kufikia pale anapooa? Principles za kimungu hizi, principles za kimungu. Waangalie wana wa Israeli walitamani nyama. Jana nilikuwa nasoma hii walitamani nyama. Si jambo baya kutamani nyama, lakini namna ile tamaa ilivyoongezeka ikawa imewapeleka kwenye dhambi. Kwa hiyo wakawa wanamnung'unikia Musa, wanamnung'unikia Mungu, wanasema sisi tumechoka kula mana, mana kila siku tumechoka, tumekumbuka vyakula vyetu Misri kule, ni afadhali turudi Misri, ni afadhali turudi Misri. Musa akawa frustrated, akawa amechanganyikiwa kabisa kabisa, mpaka anaongea na Mungu maneno magumu. Mungu akamwambiaje? Akamwambia nitawapa nyama, nitawapa nyama mwezi mzima, watakula mpaka zitatoka kwenye mianzi ya pua yao. Na alipowapa nyama walipokula, akaenda mbele akawaua. Aliwapa tamaa yao ile, lakini aliwaua kule mbele. Kwa nini? Kwa sababu ile tamaa yao ilizaa dhambi, ilizaa dhambi. Walitamani mabaya, hawakuona wema wa Mungu wa kuwatoa kule Misri. Wao wakawa wanatamani mabaya kule Misri. Mungu akawaambia, okay, mnataka hiyo, nitawapa, lakini hamtafika Kanaani. Hamtafika Kanaani. Unaweza ukatamani kitu na ukafosi na ukalazimisha. Nataka nyumba, nataka nyumba, nataka nyumba. Mungu anaweza kukupa nyumba, alafu huwezi kulala hiyo nyumba. Nataka gari, si nataka gari, unafosi na manguvu na manini na manini, unatumia mpaka unamkosea Mungu. Mungu anaweza kukupa hilo gari, lakini unaweza usiliendeshe. Mifano iko ndugu zangu, lakini nakujengea hoja tu ili unielewe, ili unielewe kwamba lengo la Mungu anatutaka sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya. Sasa hii ni kwa sababu mabaya, kama nilivyosema, mabaya yanatamanisha, mabaya yanatamanisha. Tusiwe watu wa kutamani mabaya. Kwa nini? Kwa sababu mabaya yanatamanisha, yanavutia. Na Biblia inasema, ukiangalia kwenye Yeremia sura ya 6 mstari wa 13 anasema tangu mkubwa mpaka mtoto wote ni watamanifu, wamejaa tamaa. Sasa hapa anazungumzia tamaa mbaya, wote ni watamanifu. Anasema makuhani sijui na manabii wamejawa uongo uongo tu, uongo uongo. Na ukiangalia hii ni sample tu, sample ndogo hii sample. Anasema wote tangu mkubwa mpaka mdogo wamejaa utamanifu, ni sample hii. Na ukiangalia ulimwengu wa sasa, watu wanatamani mabaya zaidi kuliko kutamani mema. Na ukishatamani mabaya, utatamani kuyaona mabaya. Ukishatamani mabaya, utatamani kuyasikia mabaya. Ukishatamani mabaya, utatamani kuyatenda mabaya. Ndiyo maana Mungu anashughulika na sisi kwenye tamaa.
Watu hawataki kusikia vitu vyema, wanataka tu kusikia vitu vibaya vibaya. Kaharibikiwa, kapotea, kaanguka, sijui kafanya. Ndio watu wanataka kusikia. Hawataki kusikia mtu kafanikiwa, mtu kaendelea mbele, hawataki. Wanataka kuona mambo mabaya mabaya. Kwa nini? Kwa sababu ni watu wenye kutamani mabaya. Biblia inasema kwenye Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7, Mungu anamwambia Kaini, ukitenda vyema hutapata kibali, lakini dhambi usipotenda vyema dhambi iko mlangoni inakuotea, nayo inakutamani. Dhambi inakutamani. Dhambi inakutamani. Sasa kama dhambi inakutamani, maana yake lazima itajiweka kwenye namna ya kupendeza pendeza ili wewe uvutiwe nayo, kwa sababu yenyewe inakutamani. Kwa hiyo ili ikushawishi, itajiweka kwenye namna ya kupendeza pendeza, ukiangalia dhambi ikuvutie. Anasema dhambi inakutamani. Ndio maana ukiona mwanamke au mwanaume ambaye si mume wako, si kaka yako, si dada yako, si mke wako, anajibebisha bebisha namna hii, anajibebisha bebisha, kimbia, ujue dhambi inakutamanisha. Anakuwekea kivutio namna hii ili uvutike. Na ukipoteza muda tu hapo ukishangaa shangaa, hata uwezo wa kukimbia unapotea. Miguu inakuwa kama imepigwa radi namna hii, huwezi tena kukimbia. Kwa hiyo dhambi inakushika namna hii. Mungu anamwambia Kaini mapema, dhambi inakutamani. Na ndio ulimwengu wote sasa hivi huu sasa hivi, yani unatoa picha matukio ya kututamanisha. Ya kututamanisha. Unakuwekea kwenye runinga wadada tu waliovaa ovyo ovyo, wamekuletea mpaka kwenye simu picha za ajabu ajabu. Kwa sababu gani? Ndio wanajibebisha hivyo kwamba ukiangalia tu wewe uvutiwe. Lakini Biblia inatuonya kwamba tusiwe watu wa kutamani mabaya, kwa sababu yako madhara, ndugu zangu, yako madhara, yako madhara. Wako ambao wameangalia mabaya kwenye simu zao na madhara walioyapata mpaka leo hayana mfano. Yameharibu ndoa zao, yameharibu maisha yao, yameharibu uhusiano wao na Mungu, yameharibu. Sasa sikia Mungu anavyosema hapa kwenye neno lake. Anasema tusiwe watu wa kutamani mabaya. Nikawa najiuliza swali, kwani Mungu alikuwa anayeshindwa kuyatoa haya mabaya? Lakini anachotaka ni uwezo wako wewe, uwezo wako wewe wa kujitawala dhidi ya kutamani mabaya. Mabaya yataendelea kuwepo, yataendelea kuwepo na yataendelea kututamanisha. Anachotuambia ni kwamba sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya. Maana yake yatakuwepo. Utayakuta kwenye simu yako, utayakuta kazini, utayakuta nyumbani, utayakuta huko mtaani, utayakuta. Lakini yeye anachokuambia tusiwe watu wa kutamani mabaya. Maana yake tuwe na uwezo wa kujitawala, wa kujitawala. Kuna watu wengine ni wajinga, kama si wajinga wapumbavu. Wanakula bila nidhamu. Kila anachoona anakula. Akipata bia kaweka, akipata sigara kaweka. Anasema kwa nini wametengeneza? Kama wangekuwa wanajua si wasingetutengenezea. Kwa nini wametutengenezea? Kwa hiyo kila anachokiona dukani anafikiri ni cha kukila. Subiri. Ulimwengu tulionao huu ni ulimwengu wa wewe kujitawala. Nini unakula na nini hauli. Hakuna mtu atakayekuja nani. Ukipata neema kama hivi mchungaji Undole ndio ameongea, lakini hakuna, huwezi kusikia. Unashawishiwa tuna masupermarket kule, wewe unadhani sijui ni sifa, kwenda kwenda umechukua, umeweka, umechukua, umeweka, unadhani ndio ukisasa. Sawa, mimi sikukatalii. Nenda kula, nanunulia watoto sana. Kesho tu yamekuwa kama maputo namna hii. Ukiwaambia nini, nasema miogo hawataki, sijui viazi hawataki. Sawa, wewe walishe hayo, walishe.
Kesho tumejaa kama maputo na kama mikuku ile imepulizwa tu namna hii. Chagua, chagua cha kuwalisha mtoto wako. Mtumishi mmoja nilimsikia alisema yeye aliweka sheria ya watoto wake nyumbani kwake kwamba kitakachopikwa na mke wake ndicho kitakacholiwa. Hakuna mtoto anayeweza kusema kwamba hiki siri. Uli katafute nyumba yako. Kama uko hapa utakula kile kinachopatikana kilichopikwa na mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Muulizeni Beauty. Alikuwa hali ngogwe, sijui bamia, sijui nikamwambia sijui nini matembele, nikamwambia sio hapa. Sio hapa. Tembele lile sinajua ukina nini linakuja mpaka hapa. Oh, naambia tapika, alafu tunalirudisha tena hilo hilo litakwenda. Hilo hilo litakwenda. Muulizeni kama hali ngogwe. Muulizeni kama hali bamia. Muulizeni kama hali tembele. Muulizeni ni kitu gani ambacho eti anaweza kuniambia mimi kama baba yake hiki siri ni kitu gani? Akipo. Sio nyumbani kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi mtoto kuniendesha kwamba eti hiki siri, naambia mlango ule pale kalale, nenda kalale. Njaa ikishakuja atatafuta, atatafuta. Atatafuta. Akitafuta unampa kile kile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi kama unajua tunaweza tukawa tunawapenda watoto sana. Sio vibaya tuwapende. Lakini nakwambia hili tunalolitengeneza ni bomu. Bomu. Eti unakataa mihogo nyumbani kwangu mimi, unakataa mihogo. Wewe unakataa mihogo. Yaani sio nyumbani kwangu mimi, sio nyumbani kwangu mimi. Utakula.
Amen.
Maadamu tu kwamba ukila haufi, ukila haufi. Sisi tunakula hatufi. Alafu wewe au utakula, utakula. Utakula. Na mnisikie hapa watoto wote mliokuwa hapa mnisikie. Kama wazazi wenu hawawaambii, mimi ndio mzazi mwenyewe nawaambia. Kama hawawaambii, mimi ndio nawaambia. Sijui kwa nini natoka nje kidogo ya somo, lakini nawaambia. Muache huyo akae njaa, hawezi kufa, hawezi kufa. Njaa ikimburuza ataenda kufunua mwenyewe kule, atafunua. Unajua sisi wazazi sasa hivi tuna huruma huruma sana, huruma huruma sana. Juzi yule nilikuwa namfundisha hesabu, sijui akakosa hesabu gani, nikamwambia leo huli chakula. Mama yake anaanza kuhangaika. Nikamwambia hali chakula. Hali chakula. Anakosaje hesabu ambayo nimemfundisha mara tatu tatu anakosa? Hayo hali chakula. Sasa nasema mchungaji huyu katili, sio katili. Sio katili. Huu ndio upendo hasa kwa watoto. Huu ndio upendo hasa kwa watoto. Wewe unajua leo wewe upo, kesho unajua huyu atakana nani? Unajua atakana nani? Hujui, hatuna ahadi na Mungu. Aenda kuwasumbue watu huko eti yeye anakulaga nyama tu hadi watamwambia huko mfuate babako, kama yuko kaburini mfuate babako. Nakwambia mtaacha mje mtukanwe mpaka mmekwenda makaburini, watu wanaotukana tu kwamba mlitunzaje hao watoto. Sasa siko kwenye semina ya malezi, lakini basi natupia tupia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia, asante Nathan. Ukiangalia neno tamaa, neno tamaa kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu, tamaa unasema hamu kubwa ya kutaka kitu au shauku. Hamu kubwa, napenda hiyo, hamu kubwa ya kutaka kitu. Unataka kitu, una tamaa. Kwa hiyo kama dhambi au mabaya au maovu yana hamu na wewe, yana uchu na wewe, manake yana hamu kubwa ya kukupata wewe. Sasa unaweza ukaona tamaa sasa ni kama nguvu fulani inayokudrive kwamba nataka kitu fulani, kwa hiyo mpaka ukipate. Nataka kufanya kitu fulani mpaka ukipate. Ndio maana hata Biblia inasema heri wenye njaa na kiu.
Njaa au kiu ni aina fulani ya tamaa, ni nguvu inayokufanya uende ukatafute kitu. Sasa Mungu anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, wale wenye tamaa na shauku ya kutafuta haki ya Mungu. Ukiona umeokoka na umepoteza tamaa, umepoteza kiu, umepoteza hamu ya kumtafuta Mungu, umepoteza shauku ya maombi, umepoteza shauku ya neno la Mungu, wewe uko hatarini, uko hatarini. Anasema tusiwe watu wa kutamani mabaya. Maana yake tuwe watu wa kutamani mema. Tuwe watu wa kutamani mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo anajaribu kuwaeleza Wakristo wa Korinto madhara ya kutamani mabaya, kwa sababu alipata habari kuwa watu hawa wanatamani mabaya, wanavutwa kwenye mabaya. Na ukiangalia iko listi kubwa sana, labda nikutajie vichache tu hapo. Hawa watu kulikuwa na hali ya migawanyiko kwenye kanisa. Hawa ni wa huyu, hawa ni wa huyu. Yote hiyo ni kutamani mabaya, ni kutamani mabaya. Na uchanga na utoto ndio uliokuwa unawasumbua. Unajua watu wanaweza wakafanya mambo fulani ni kwa sababu tu ya utoto. Unamwangalia namna hii unasema, ah, huyu ni utoto tu hapa kanisani, akikua haya mambo ataacha. Akikomaa katika Kristo hawezi kuwa na fikra za namna hii. Hawezi kuwa na fikra za namna hii. Ndio maana mtu aliyokomaa katika Kristo hata ungesema neno gani haliwezi kumyumbisha. Lakini mtu ambaye hajakomaa atasema hivi, kwa nini kasema hivi? Amenifikiriaje? Ameniwazia wazia namna gani? Kanidharau sana. Wewe ujue una utoto mwingi, una utoto mwingi. Na lengo la shetani kama alivyofundisha mwanangu asubuhi ni kukufrustrate. Kwa hiyo anajua tu wewe huna ustahimilivu wa maneno, atamfanya mtu alopoke tu neno moja namna hii, anaanza kuingiza maumivu ndani yako na fikra za ajabu ajabu. Hilo neno linakutoa kwenye mapenzi ya Mungu. Mtu mkomavu ni mtu mwenye kusikia mambo alafu akayadharau tu. Sema Mungu, umeliruhusu hilo, acha liende tu. Acha liende tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawa walikuwa ni watu waliokuwa na roho za zinaa. Kulikuwa na zinaa ambayo haina mfano kwenye kanisa la Korinto. Zinaa mbaya. Someni Biblia. Mimi sitoi haya mambo mbinguni, yako kwenye Biblia. Lakini hawa Wakristo walishitakiana wao kwa wao mahakamani. Paulo mpaka anawaambia hakuna mwenye hekima miongoni mwenu wa kuweza kutatua mambo haya, mpaka ninyi mliookoka mnapelekana mabarazani. Kweli kweli, watu wasioamini ndio wahukumu kesi zenu ninyi. Walikuwa watu wenye kutamani mabaya, walikuwa wana matumizi mabaya ya meza ya Bwana. Wanakuja wanalewa kabisa kwenye meza ya Bwana, kwenye ushirika mtakatifu. Walikuwa ni watu wenye kutamani mabaya. Unapotamani ulevi, umetamani mabaya. Unapotamani uzinzi, umetamani mabaya. Unapotamani sijui kuchuki, umetamani mabaya. Unapotamani, umetamani mabaya. Umetamani mabaya. Si wako hata wengine wanakunywa kwa kujificha. Kwani unamficha nani? Kwa sababu umetamani mabaya. Hayo mabaya hayawezi kuleta uharibifu kwangu, yataleta uharibifu kwako na kizazi chako. Fanya kwa siri. Unafanya uzinifu kwa siri, unamwogopa mke wako au mume wako. Hayo mabaya yatakuja na yatapiga hodi, kwa sababu ndio neno la Mungu linavyosema, yatapiga hodi. Anasema msiwe watu wa kutamani mabaya, kwa sababu mabaya yana madhara, yana madhara, yana madhara. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo alipopata habari akiwa Efeso kuwa kanisa linaharibika, ndipo aliwaandikia kutoa fundisho. Anasema, ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu. Sipendi mkose kufahamu. Maana yake anasema kwamba najua hamfahamu, ila sasa ninawafahamisha. Najua hamfahamu, lakini sasa nawafahamisha. Inawezekana mnatamani mabaya kwa sababu hamjui madhara yake, hamjui madhara yake. Ndio maana mnatamani mabaya, ndio maana mnajificha ficha kwenye hayo mabaya, mnajificha ficha. Lakini anawasema Sipendi mkose kufahamu. Maana yake nawafahamisha na mimi watu wa Potters na wengine wote wanaotusikia kwa njia mbalimbali za social media. Nasema hivi, sitaki mkose au tukose kufahamu kwa habari ya uharibifu unaoletwa na hali ya kutamani mabaya. Anasema Paulo, anasema tujifunze kwa baba zetu. Anasema hawa wazee wetu waliotutangulia, anasema wote walikuwa chini ya wingu la Roho Mtakatifu, walikuwa chini yao, lilikuwa likiwaongoza. Sikiliza, anasema wote wakapita katika bahari ili wawe wa Musa. Anasema wote wakabatizwa ili wawe wa Musa. Anasema wote wakanywa kinywaji cha Roho, mwamba ule. Anasema wote waliunywea mwamba wa Roho ambao ni Kristo. Kwa hiyo Kristo unamkuta mpaka Agano la Kale, walikuwa naye, waliunywa ule mwamba wakitembea namna hiyo. Alafu anasema statement muhimu sana, anasema lakini sio wote, lakini wengi wao, sio wote ila wengi wao, manake wachache ndio waliopona. Anasema wengi wao, wengi wao, wengi wao, wengi wao, Wengi kati ya hao Mungu hakupendezwa nao. Mungu hakupendezwa nao. Na ishara ya kwamba Mungu hakupendezwa nao ni kwamba waliangamizwa jangwani, hawakufika jangwani. Imagine, waliunywea mwamba ule wa Roho ambao ni Kristo, walinywea kinywaji kile kile cha Roho, wote walibatizwa wawe wa Musa, walipita kwenye bahari ile wote, walikuwa chini ya wingu lililokuwa likiwaongoza. Lakini anasema wengi wao Mungu hakupendezwa nao. Mungu mwenyewe, sio shetani, aliwaangamiza jangwani. Alafu mstari wa 6, napenda huo mstari sana. Sahau mistari mingine yote, lakini sio mstari wa 6. Anasema basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu. Mambo hayo yalikuwa mifano kwetu. Anapozungumzia mfano kwenye kamusi, mfano maana yake ni kielelezo kinachotolewa ili kutoa ufafanuzi wa jambo. Ni kielelezo kinachotolewa ili kukufafanulia. Kwa hiyo anasema mambo hayo yameelezwa kama mifano kwetu, kuwa mfano kwetu. Anawaambia, nawapa mfano huu wa baba zetu kama kielelezo kitakachofafanua madhara ya tabia yenu ya kutamani mabaya. Hiki ni kielelezo, mjifunze. Mnapowaona hawa baba zetu walivyoangamizwa, iwe ni fundisho kwenu, maanake linaweza likawapata na ninyi. Hiki ni kielelezo. Anasema mambo haya yamewekwa yawe mfano kwetu, kielelezo cha kutufundisha madhara ya kutamani mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ili kusudi na sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya. Ndio maana ameandika ili sisi na sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale baba zetu walivyotamani, kama wale baba zetu walivyotamani. Maana yake anawaambia mnaweza mkajivunia vipawa. Wakorinto walikuwa na watu wenye vipawa, walikuwa na watu wenye vipawa. Mnaweza mkajivunia vipawa, mnanena kwa lugha, mnahubiri. Hata baba zetu walikuwa hivyo, walinywea mwamba wa Roho ambao ni Kristo, lakini kutamani kwao mabaya kuliwafanya wasifike Kanaani, kuliwafanya wasifike Kanaani. Ukiangalia kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 mpaka wa 27. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 mpaka wa 27. Anasema wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, ila apokeaye tuzo ni mmoja. Apokeaye tuzo ni mmoja. Basi pigeni mbio namna hiyo ili mpate tuzo. Ndugu zangu, labda niulize swali, kwa nini sisi ni Wakristo? Kwa nini tunajihangaisha kuja kanisani kila wakati? Ni kama tuko kwenye mbio, kama tuko kwenye mashindano.
Lengo letu ni kupata tuzo. Lengo letu ni kupata, hatuji kusali kwa sababu tunakuja tu kutimiza tunafundishana hapa ili tuweze kukimbia vizuri tupate tuzo. Sasa kama tuko kwenye mbio, wewe unajua wanariadha wote huwa wana hata aina ya vyakula wanavyokula ni special ili waweze kuwa na miili miepesi. Hata nguo wanazovaa sio kama hizi nzito nzito, ni nyepesi, na mazoezi wanayoyafanya ili kuhakikisha kwamba wanakimbia wanapata tuzo. Paulo anazungumza mambo haya kwamba kutamani mabaya ni kujiwekea mzigo mzito katika mbio tulizonazo za imani. Kutamani mabaya ni kujikwamisha, ni kujikwamisha. Kwa hiyo kila mmoja achukue jitihada ya kutokutamani mabaya ili awe mwepesi kwenye mbio ambazo Kristo ameshatuanzishia, ili uweze kupata tuzo mwisho wa siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unaweza ukauliza, mchungaji, kwa nini baba zetu walitamani mabaya gani? Mabaya yapi? Ni mabaya gani waliyatamani ambayo sisi hatupaswi kuyatamani? Leo nitakwambia baya moja, alafu tutaendelea wiki ijayo. Na hilo moja ambalo ni la kwanza ni kuabudu sanamu. Anasema wala msiwe waabudu sanamu. Wala msiwe waabudu. Kuna wala wala pale kama nyingi nyingi sana, ziko sijui kama nne kama ngapi pale, ukisoma kwenye text ambayo tumesoma. Anasema wala msiwe waasherati, wala msiwe waabudu sanamu, wala sijui wala ya kwanza ndiyo hii, wala msiwe waabudu sanamu. Amen. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 7. Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi na kunywa na kisha wakasimama wacheze. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watoto wangu mimi nawaambia hapa huwa tuna practice ya mifungo. Dhambi nyingi zinafanywa na watu wakiwa wamekula na kushiba. Nakwambia, wakiwa wamekula na kushiba, pesa iko sasa, ndio wanakula na kunywa na kucheza sasa, na kucheza. Watacheza, watatamani kila aina ya mabaya. Mtu akiwa hana hela, ndugu yangu, akiwa hana hela anakuwa mdogo kama Piriton namna hii. Mdogo kama Piriton namna hii. Utaenda kumtongoza mwanamke gani huna hela? Yupi? Yupi? Unakuwa mdogo kama Piritoni namna hii, unazunguka zunguka tu hapo ndani. Lakini ngoja hela ije, ngoja wallet linapumua namna hii. Unaanzisha visafari hata ambavyo havikuwa na msingi, visafari havikuwa na msingi. Ndio maana unatamani mabaya kwa sababu unakuwepo mahali pasipo sahihi kwa wakati usio sahihi, huna utulivu. Basi hivyo vijihela vinakuchetua chetua tu, vinakuchetua chetua tu. Utazungumza maneno unayotakataka kuzungumza tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekula umeshiba sasa. Umekula umeshiba. Lakini Mungu ni fundi, anajuaga kupururusha hizo. Hivyo vipesa vyote vinakwenda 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 vinakwenda, anakuacha mkau namna hii kau, alafu unakuangalia namna hii. Ukiwaona wasichana wote unawaona kama dada zako. Ngoja vipatikane vijihela, ngoja. Bwana Yesu asifiwe. Na hii sio kwa wanaume peke yake, hata wakina dada wakiwa na vijihela, na siku hizi ndio wanawezeshwa kiuchumi, kwa hiyo ndio wanakuwa nazo kuliko sisi. Basi unafikiria wanaweza kununua mwanaume yoyote? Wanaweza kununua mwanaume yoyote. Kwa sababu wanatamani mabaya, kwa sababu anajiona ana cheo, anajiona ana hela, kwa hiyo anaweza kununua mwanaume yoyote. Ukome. Sasa usije ukasema mchungaji katukana. Kukoma ni kuacha. Yaani nakwambia uache. Uache. Koma. Acha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusiwe watu wa kutamani mabaya, watu wa kuabudu sanamu kama wengine walivyoabudu. Kumbuka waliunywea mwamba wa roho ambaye ni Kristo, lakini bado waliabudu sanamu.
Kutoka ile anachozungumzia hapa kwenye ile Agano Jipya, anarifaa ile habari ya Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Anaelezea kuhusu baba zetu Kutoka sura ya 32. Anasema hata walipoona Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni. Wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana huyo Musa aliyetutoa Misri hatujui lililompata. Na wanajua kabisa kwamba Musa ameenda kuongea na Mungu. Hali ya Musa kukawia iliwatengenezea hamu, iliwatengenezea shauku, iliwatengenezea tamaa mbaya ya kutafuta miungu mingine zaidi ya Mungu aliye hai. Ni kitu gani kiliwafanya waone au watafsiri kuwa Musa amekawia? Ni kitu gani? Kwa Mungu Biblia inasema hakuna kuwahi wala kuchelewa. Wao tafsiri yao ya kwamba Musa amekawia ilikuwa nini? Mungu aliwaambia kwamba ataongea na Musa kwa muda gani? Hakuwaambia. Hawakujua kuwa Mungu atachukua muda gani kuzungumza na Musa. Wanawezaje kusema Musa amekawia? Lakini kitu cha ajabu sana ninachokiona ni kwamba aliyesababisha au aliyeendekeza tabia hii ni mtumishi wa Mungu anaitwa Haruni, kwa sababu wao walimwendea Haruni wakamwambia tufanyizie miungu. Haruni akakubali, akawaambia, badala ya kuambia kwamba tumtumaini Mungu aliye hai, tumsubiri Mungu aliye hai, yeye hachelewi wala hawai, haiwezekani, tusubiri, tuvumilie. Huoni neno la kuwatia moyo na la kuwapa mwongozo la Haruni, hulioni. Lakini alikubaliana na presha ya watu. Kwa hiyo akachukua eleni zao na kila kitu, usikivu wao nini shingoni huko, akachukua akatengeneza kindama akaweka pale. Walipokula na kunywa, wakaanza kucheza, wanaabudu kindama, wanasema huyu ndio Mungu aliyetutoa Misri. Imagine, huyu ndio Mungu aliyetutoa Misri. Leo hii ndugu zangu, sisi watumishi wa Mungu, wachungaji, manabii, mitume, waalimu, sisi ndio tumekuwa wa kwanza kuwapotosha watu, kwa sababu tunaguswa na mahitaji ya watu sana kiasi kwamba tunawatengenezea shortcut wanayoitaka. Hatutaki kuwaambia ukweli kwamba kaeni kwenye magoti mlilieni Mungu aliye hai mpaka atakapojibu. Tunashindwa kuwaambia ukweli kwamba tafuteni kweli ya Mungu kwenye neno lake, tunashindwa. Matokeo yake, kwa sababu tunajua watu wanahangaika sana na mafanikio, kila mtu anataka nyumba nzuri, gari nzuri, kila kitu kizuri. Kwa hiyo tunawahadaa watu, badala ya kumwambia tumwamini Mungu aliye hai, tunawapitisha watu shortcuts. Tunawatumainisha watu kwenye vitu vitu tu kwamba ukimwagia mwagia sijui kwenye biashara kwenye nini, wakati hawa watu sio waombaji, wakati hawa watu ni wazinifu wakubwa. Tunashindwa kuwaambia watakase maisha yao, wamtumaini Mungu aliye hai. Tunashindwa kuwaambia wavumilie, wampe Mungu nafasi, wampe Mungu nafasi. Matokeo yake tunaanza kuwapitisha shortcut kama vile Haruni alivyofanya. Anawaambia, mnataka tu hiyo miungu, hebu leteni, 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 ili huyo Mungu akutane na mahitaji yenu. Anawapeleka mbali na Mungu aliye hai. Oh, hii dhambi, Mungu atuhurumie, Mungu atuhurumie. Manake watu wanakuja na mahitaji yao, wanakuja wanatulazimisha tupite shortcut. Nataka nikwambie namna hii sio hapa. Ndio maana hapa tumeweka lisali zima la kuomba. Ukikaa nyumbani kwako ukasubiri watu wamalize kuomba ndio uje, shauri yako ni hasara yako wewe